Benki ya NBC na Jubilee Allianz tutaendelea na huu mpango wa kuendelea kuwafundisha na kuwawezesha mawakala wetu waweze kwenda kutoa huduma za bima. Sasa kila safari lazima iwe na mwanzo, na ninyi mmekuwa wanufaika wa safari hii wa kwanza, na tunatarajia kwamba ninyi wanufaika mtafungua milango ya kuongeza wanufaika wengine wengi sana. Benki hii ina takriban mawakala zaidi ya 9500 nchi nzima, na matarajio yetu ni ifikapo mwezi wa sita tu at least tumeweza kutrain mawakala wasiopungua 6,000. Wale wote waende wakatoe huduma za bima. Manake nini? Manake ni kwamba tunasogeza huduma za bima kwa wananchi. Kwa matarajio yetu sasa ni kwamba mtakwenda kutoa huduma iliyo bora kwa kuzingatia maadili ya kazi na misingi ambayo tumekuwa tukipeana kila siku. Na huduma ya bima inahitaji sana uwazi na ukweli, kumwelimisha mteja na kumweleza kile anachohitaji kukisikia kwenye bidhaa anayonunua, sio kuficha.
Nia yetu sisi kama Jubilee Insurance, Jubilee Allianz pamoja na benki ya NBC tunawataka nyinyi mkawe mawakala wazuri sokoni. Tunategemea makubwa kutoka kwenu. Walimu wamekuja leo kushuhudia sherehe hii fupi. Hatuhitaji kwenda kupeleka taarifa ambayo si sahihi ya bima, sawa? Mlikaa mkafundishwa, na sisi pia maexpert tulikuja siku ile katika ukumbi tukawapa mawili matatu kuhusu bima. Kwa hiyo tunawategemea sana mkafikishe taarifa ya bima, sawa? As of now, mpaka sasa hivi bado ukuaji wa bima katika soko letu ni mdogo. Ndio maana sisi Jubilee Allianz pamoja na benki ya biashara NBC tukaona haja ya kuwaingiza nyinyi mawakala katika huduma hii ya kuuza bima.
Ninapenda kushukuru sana benki ya NBC kwa mafunzo ambayo wameweza kutupatia pamoja na Jubilee Allianz. Wametupa elimu ambayo itatuongezea ufanisi katika utendaji wa kazi zetu pale katika ofisi zetu. Na kutokana na mafunzo haya tunaamini kwamba tutaenda kutoa huduma zilizo bora kwa wateja wetu wote wa benki ya NBC na wote ambao watakuwa wanahitaji huduma za bima. Bima zitatolewa kwa viwango vizuri, na bima ambazo zitaweza kutolewa zitakuwa zimekava maeneo mbalimbali, kuanzia bima za afya, bima za magari, bima za properties na miradi. Kwa sababu bila usalama wa kukata bima unaweza kuwa unafanya biashara yako lakini hauna amani.